Yusko. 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 Yusko.
Binti, huyo kijana Yusko anayemtaja huyu unamfahamu?
Hapana dokta, simfahamu huyo Yusko anayemtaja.
Niambie, wakati unamuona akiwa anadondoka alikuwa peke yake ama kuna mtu alikuwa naye?
Walikuwa wawili na walikuwa wanazungumza, ila katika mazungumzo yao inaonekana kabisa yule kijana alikuwa anamkashifu huyu binti, na neno la mwisho alivyomwambia ndo huyu binti kwenda kudondoka. Bahati nzuri nikawa nimefika, nikamdaka, nikawa nimemleta hapo hospitali.
Huyu Yusko aliyomtaja Yusko, Yusko, Yusko. Nitarudi, nitarudi.
Alo, dadi. Shikamoo.
Marahaba binti yangu, uko wapi?
Nipo hapa mtaani, nilitaka kwenda supermarket nikanunue ice cream.
Oh, sawa mwanangu, ila kuna dharura kidogo hapa.
Kuna dharura gani baba?
Yule binti rafiki yako Batuli yuko hapa hospitali.
Yuko hapo? We baba, hako kasichana kabaya, sikapendi, kana kufatafata. Kwa nini baba?
No, Yusra mwanangu, relax. Hayuko hapa kwa nia mbaya. Kaletwa hapa ana shida. Hivyo tafadhali naomba unisikilize.
Unaomba msaada gani baba? Sitaki, maana unaweza ukaniomba ufanye naye mapenzi bure na mimi sitaki.
Ondoa fikra potofu. Mwenzako ana tatizo, anaumwa.
Anaumwa nini huyo? Na unahitaji msaada gani?
Yusra binti yangu, nakuomba umtafute kijana anaitwa Yusko. Ni muhimu sana kupatikana huyu kijana kwa sababu rafiki yako anamhitaji, na akipatikana huyo kijana ndo anaweza kurudisha afya yake kwa haraka sana.
Sasa huyo kijana baba, mimi nitampata wapi?
Mimi nakumbuka ulishawahi kuniambia kwamba una ukaribu sana na huyo Yusko. Na kama sikosei, huyo Yusko si ndio yule kijana ambaye nilishia kukuona naye kule? Mtafute sasa tafadhali.
Kama umjui utamwona mtu wa maana.
Yusko, naomba tuachane na yote yale yaliyopita. Kuna jambo muhimu nahitaji tuzungumze.
Mimi nisha forget yale yote yalopita.
Mi nilikuwa na ombi la wewe kwenda hospitali ukamsaidie mtu.
Kumsaidia mtu? Unamaanisha nini ukisema kumsaidia mtu? Kwani mimi niko hapa duniani kwa ajili ya kusaidia watu? Nitoke tu hapa nikamsaidie mtu ambaye simfahamu? Au lengo lako ni nini?
Yusko, rafiki yangu Batuli anaumwa sana na yupo hospitali amezidiwa, na mara kadhaa hutaja jina lako, na inasemekana mara ya mwisho ulikuwepo kwenye tukio la yeye kudondoka. Kwa hiyo unaombwa kwenda hospitali kwa lengo la kumsaidia.
Yusra, biashara ya mimi na Batuli ilishaisha. Mimi nilitegemea tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia penzi letu mimi na wewe. Eh? Hivi kwa nini kila tunapokutana unazungumzia mambo ya Batuli? Hivi utabadilika lini Yusra? Tambua kwamba mimi, akili yangu, nywele zangu, kichwa changu, yani kila kitu mwilini mwangu kinawaza kuhusu wewe na sio mtu mwingine. Yusra, nakupenda wewe tu na sio takataka nyingine yoyote. Kwa hiyo siwezi kutoka hapa kwenda hospitali kwa ajili ya Batuli. Never.
Kwani Yusko, unataka nini kutoka kwangu? Wewe si una mahusiano na Batuli? Mbona uriziki wewe?
Yusra, naomba unisikilize kwa makini. Tukio la yeye kudondoka nimeshuhudia kwa macho yangu. Kama ningekuwa mtu wa kuhitaji kumpa msaada, mimi ndo ningekuwa mtu wa kwanza kumpa msaada. Kwa hiyo sihitaji nisikie tena hilo neno au hiyo kauli ya mimi kutoka hapa na kwenda kumsaidia Batuli. Imani yangu inanituma kwamba Mtu pekee ambaye anaweza akanitosheleza katika ulimwengu wa mapenzi ni wewe Yusra, na si mwingine.
Basi tufanye kitu kimoja. Hata kama humpendi, jaribu kuokoa maisha yake na kuomba.
Kama umjui utamwona mtu wa maana.
Samahani, naomba nizungumze na simu kidogo. Nakuja.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, nasema watu wanamsingizia.
Alo, binti yangu Yusra.
Baba, mtu mwenyewe hataki kuja huko.
Kwa nini sasa hataki kuja?
Amesema sio muhimu sana kwake, maana yeye hahusiani naye na chochote kile.
Hebu jaribu kumshawishi ili aweze kuja, maana tatizo la huyu mgonjwa linahitaji uwepo wake yeye.
Kiukweli baba, mimi sina njia nyingine ya kumshawishi kwa kuwa akili yake imekaa kwangu, ananitaka kingono muda wote tu. Sasa baba, mi naona hatuendani kikweli.
Mwanangu, naelewa wanaume huwa wanatumia advantage mbalimbali katika kuwahitaji watoto wa kike, lakini kutokana na tatizo la huyu mgonjwa hapa, ni kuombe tu utumie njia mbadala, na na imani tutaweza kufanikiwa. Ninachokuomba sasa, naomba ufanye maigizo ya muda mfupi kwa lengo la yeye kuja tu hapa ili tumalizane na hili jambo.
Baba, kuigiza tena? Mimi na kuigiza ni wapi na wapi?
Anyway, iko hivi. Katika hii dunia hakuna binadamu ambaye amezaliwa na kipaji. Vipaji vyote unavyoviona vilivyotawaliwa na watu mbalimbali walivikuta. Kuna wengine walilazimishwa kuvifanya, vikawazoea wakavifanya, wengine waliamini tu kwamba wakifanya vipaji vyao basi watafika kwenye hatua fulani. Kuanzia leo mwanangu, utakuwa mwigizaji. So igiza, nenda kamuigizie, na nitakupa njia gani ya kufanya ili uweze kumrubuni na aweze kuja huku.
Ila baba, haya.
Ehe, bibie, wakati huyo anapatwa na tatizo la kudondoka, haujamkuta na kifaa chochote cha mawasiliano?
Nimebahatika kumkuta na simu, na hiyo simu haikuwa na password, na hivi nimesachisachi namba, nimekuta kuna namba imeseviwa mama mdogo, na nimeongea naye. Kwa muda ule nilivyoongea naye atakuwa anakaribia kufika maeneo haya.
Sawa, hakuna shida. Basi endelea kumwangalia, ila usimsumbue kwa sababu anahitaji kupumzika.
Okay, sawa dokta, nashukuru.
Yusko, sawa, mimi nimekubaliana na ombi lako. Nipo tayari kuwa na wewe, ila kwa masharti.
Ni kitu gani iko tena my love?
Kama utakuwa tayari kwenda kumzindua rafiki yangu kule hospitali, nitakuwa na wewe bega kwa bega. Maana mimi nampenda sana rafiki yangu, japo ndo hivyo naye tu ana mambo yake. Ila kwa sasa uhai wake ni muhimu sana kwangu.
Kwa sababu wewe ni kipenzi changu pekee katika hii dunia, niko tayari kutii sheria zako bila shuruti. Hivyo basi, sio tu kumtoa hospitali, niambie chochote kile ambacho unahitaji mimi nikifanye kwa ajili yako. Kwa hakika nitafanya kwa uhodari, kwa sababu tu nakupenda Yusra.
Basi sawa mpenzi wangu Yusko, usijali. Kwa sasa naomba tuende hospitali kwenda kuokoa maisha ya rafiki yangu, na tukitoka hapo basi mahusiano yetu yataendelea.
Samahani dokta.
Bila samahani.
Habari ya saizi?
Salama tu.
Nimepigiwa simu kwamba binti yangu ameletwa hapa, hayuko vizuri. Vipi, anaendeleaje?
Unamzungumzia binti gani huyo?
Ni kabinti fulani hivi kadogodogo, mweupe, anaitwa Batuli.
Ni kweli. Huyo binti mimi nimempokea na jambo la kumshukuru Mungu nimeshamhudumia.
Asante Mungu. Lakini dokta, mbona mimi binti yangu hajawahi kuwa na shida kama hiyo? Unaweza kuniambia hiyo shida imeletelezwa na nini?
Dadangu, binadamu sisi tunaishi na mengi. Wewe umesema ni mama yake. Sasa kama wewe unashindwa kutambua matatizo ya mwanao, mimi daktari inakuwaje niweze kutambua matatizo ya mgonjwa kwamba ni ya kila siku ama aliwahi kutokea kabla? Mimi nafikiri ni matatizo ya kawaida, lakini kubwa zaidi hilo jambo la kudondoka ni kama lilimkuta baada ya kukutwa na msongo wa mawazo. Nadhani kuna kitu alikutana nacho, iwe cha kuambiwa au kuona, ikampelekea yeye kupata kizunguzungu na kudondoka, kwa sababu ameletwa hapa akiwa hajitambui kabisa.
Lakini kwa unavyoona haiwezi kuja kujirudia tena.
Ni ngumu sana kutabiri yajayo. Kwa sasa naomba tu tudili na hichi ambacho kipo kwa sasa. Tuangalie afya yake inaendeleaje, na baada ya hapo tutajaribu kuangalia mengine.
Basi sawa, asante dokta. Vipi, naruhusiwa kwenda kumuona?
Karibu sana, lakini usimsumbue, mwache apumzike. Karibu sana.
Asante.
Vipi hali ya mtoto, anaendeleaje?
Mtoto gani huyo?
Yaani wewe wakuniuliza mimi mtoto gani? Nimepigiwa simu kwamba binti yangu amelazwa hapa na ninakukuta wewe hapa. Sasa unaniuliza mtoto gani, mtoto gani kivipi?
Hivi wewe una mtoto? Na kwanza alokupigia simu wewe mpaka uje hapa ni nani? Alafu wewe yule mtoto hujui anakula nini, hujui anavaa nini, hata nguo yake ya ndani hata hujawahi kutoa pesa yako ukamnunulia. Sasa leo unajileta mtoto wangu anaumwa. We vipi wewe?
Sikiliza shemeji. Aliyelazwa humu ndani ni binti yangu mimi. Sio lazima unipigie simu. Nimekuja kujua hali ya binti yangu anaendeleaje. Sio kuanza kunifokea fokea hivyo, sawa?
Sasa kwani uongo? Katika wanaume wewe ni mwanaume? Yaani mababa wakitajwa mtaani kwenu watoke na wao watatoka, unahesabika wewe ni baba?
Yaani wewe leo kuniambia mimi maneno kama hayo? Mama yake alipofariki ukasema kwamba uchungu wa mwana anaujua mwanamke, sio mimi baba. Ukasema mtoto utamchukua wewe, utamlea wewe. Haya ndo malezi uliomlea. Mtoto amepata matatizo kwa uzembe wako wewe. Mtoto amemng'ang'ania akae nyumbani kwako, matokeo yake nasikia anazimia kwenye mageto ya watu. Ni malezi gani hayo? Ndio malezi uliosema utamlea mtoto wangu hivyo?
Wewe, hebu acha kuchekesha walonuna. Haya, wewe kinachokuuma hapo kitu gani?
Sikiliza. Kwa haya matatizo yaliyomtokea binti yangu, nitahakikisha anatibiwa, akipona haji kukaa kwako, namchukua anaenda kuishi nyumbani kwangu.
We! Wakati huo unamchukua mimi niko wapi?
Kwani wewe ni mamake huyo? Mimi ndo baba yake mzazi. Mamake alishafariki. Aliyebaki huyu mtoto ni yatima, hana mama, baba yake ni mimi tu.
Bwana, kama mimi nipo hai, basi ule mtoto atabaki kuwa na mimi tu na sio wewe.
Mama yake alipofariki nilisema mimi namchukua naishi naye. Wewe ulisemaje? Ulisema mimi ni mwanaume sina uchungu wa mtoto.
Kiongozi, samahani. Samahani sana. Samahani sana. Niwe radhi. Dadangu, hiki ni kituo cha afya kikubwa sana. Kinahudumia watu wengi tofauti tofauti. Hivyo nawaomba mpunguze kelele zenu kwa sababu kuna wagonjwa wamepumzika.
Dokta, tatizo ni kwamba wewe hujui nini ambacho kilichotokea. Ni hivi, huyu mwanamke anazuia mimi nisimuone mtoto wangu. Damu yangu imelazwa hapa ndani, anakataa nisiende kumuona.
Kwa mtoto gani? Wewe una mtoto? Hebu tupishe hapa. Waache watu wafanye kazi zao. Upo nyonyo? Baba, naomba niruhusu mimi niende nikamwone mtoto wangu, achana naye.
Kiongozi, hem twende tukaongee mama.
Baba, utakuwa wewe. Baba.
Wewe. Cha kwanza naomba unisamehe sana kwa ile hali iliyotokea. Ni jazba. Unajua aliyelazwa hapa ni binti yangu kabisa wa kumzaa mwenyewe. Mama yake alifariki akiwa mdogo sana. Nilikuwa nimesema yule binti nimlee mimi. Mama yake mdogo akang'ania kwamba yeye anaweza akamlea binti yangu. Nikaona sio mbaya kwa sababu ni mama yake mdogo, basi isiwe shida. Nimemwachia akawa anamlea yeye. Lakini matokeo yake yanaonyesha malezi wanayompa yule binti hawamlei katika maadili yaliyokuwa mema kabisa. Inapelekea anakutwa na matatizo ambayo anapata kwenye mageto tu ya watu huko, kitu ambacho mimi kilinipelekea niwe na jazba sana. Lakini najua dokta, kwa sasa hili sio la muhimu sana. Nachoomba tu dokta, pambania afya ya binti yangu kwa gharama yoyote, pambania binti yangu aweze kupona. Zaidi hapo mimi nitatafuta nafasi ya kuja kuongea naye dokta.
Hakuna shida, hakuna shida. Mimi niseme tu, sifa ya mwanaume ni kucontrol matatizo na kukabiliana na matatizo aina mbalimbali bila kutumia hasira.
Rafiki yangu Loveness, naomba unisamehe kwa kile kilichotokea. Zilikuwa ni hasira. Nimekaa chini, nimefikiria, nimegundua wewe hauna makosa. Mwenye makosa ni mpenzi wangu. Naomba unisamehe sana.
Anita, wewe mara mwisho si uliondoka eti oh, Love nitakutafuta. Haya iweje leo kiwepesi wepesi hivyo tu unakuja eti aishe? Upo serious unachokizungumza Anita?
Ndio maana nikaja kukuomba msamaha. Naomba unisamehe sana rafiki yangu. Tuishi kama mwanzo. Wewe ndo rafiki yangu, ndugu yangu. Hata nikifa leo, wewe ndo unayejua nyumbani kwetu. Wewe ndo utakayenipeleka. Naomba unisamehe rafiki yangu. Turudi kuwa kama mwanzo.
Basi sawa Anita, kama umeligundua hilo na umekaa umetafakari, umejua kuwa mimi Love sina kosa lolote na mpenzi wako ndo mwenye makosa, mimi nani ni ukataa huo msamaha? Alafu kitu kingine Anita usichokijua, mimi kwenye roho yangu ni mweupe, sina dukuduku la aina yoyote. Alafu Anita, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hicho Loveness?
Hivi Anita, ushawahi kufurahia tendo pindi ukiwa na mpenzi wako?
Ndiyo. Tena najiona kama niko mlima Kilimanjaro.
We usiniambie. Kweli unayosema hayo?
Ndiyo.
Basi mimi mwenzako, yani sijai kufurahia mapenzi hata siku moja. Yaani kila napofanya mapenzi sijai kufurahia, na nafanyiwa mambo mengi pindi ninapoandaliwa nikiwa na mpenzi wangu. Yaani imefikia hatua mpaka nanyonywa sehemu zangu za siri, lakini sijai kupata hisia zozote.
Asije akawa Jordan ndo alokunyonya.
Anita umeanza. Kumbuka umetoka kusema sasa hivi kwamba hayo maneno pia malize. Haya, Jordan anatokea wapi tena hapa?
Sasa kama sio Jordan, ni mwanaume gani anayeweza kukufanyia hivyo?
Makubwa. Kwa hiyo unamaanisha kwenye hii dunia yupo mwanaume tu mmoja ambaye ni Jordan, si ndio hivyo?
Siwezi kukuelewa Loveness. Maana wewe hapa ni mpuuzi mkubwa. Kama unaenda kutoka na mpenzi wangu, unajua kabisa mimi ni rafiki yako. Naomba niambie ukweli. Mwanaume gani wewe uliotoka naye akaenda kukunyonya? Mimi mwenyewe hapa natamani ninyonye japo hata siku moja, sijawahi. Mimi nitaaminije kwamba ni mwanaume mwingine aliyokunyonya?
Hivi Anita, kwa hiyo unamaanisha mimi wanaume wangu wote ninaotoka nao inabidi nije nikwambie tio Anita leo nina Sumani na Abdalla sio na nani? Hivyo unajisikia maneno unayozungumza wewe? Huyo Jordan wako unayemzungumzia leo kesho, nilishakwambia kuwa alinilazimisha, yani kiufupi alinibaka. Yani mimi nikiwa na akili zangu timamu, yule sio mwanaume wa kutoka naye mimi, si unanielewa?
Loveness, naomba uniambie ukweli, mwanaume gani huyo aliyokunyonya pasipo Jordan?
Hivi Anita, hivi mwanaume wako Jordan, kwenye hii dunia yupo mwanaume mmoja Jordan? Afu nisikilize, yule sio mwanaume kama unavyofikiria wewe. Yaani pasipo kunibaka mimi hata
Anita. Achia.
Yaani hatajwi huyu, kashafika tena.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akitibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.